Cha Urembo, mbunge wa jimbo hili la Mbagala, na leo nipo katika kata hii ya Kiburugwa, kata ambayo mheshimiwa diwani wa kata hii ni mwanamama, na kwa kuzingatia sensa yetu ya watu na makazi, idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania wa Mbagala wa hapa Kiburugwa ni kina mama. Sasa mheshimiwa diwani aliumiza kichwa kuona namna gani tunaweza tukawainua kina mama. Katika tafiti zake alizozifanya pamoja na kutembea mitaani na kuona namna gani kina mama walivyowiwa katika kupambana na maisha kwa kufanya biashara zao ndogo ndogo. Kwa hiyo akaja na wazo la kuanzisha mashindano ya kina mama ya kupika vitafunwa mbalimbali. Kwa hiyo hapa tunashuhudia mashindano ya kupika mihogo. Lengo kwanza kuwawezesha kwa maana kuona sasa kina mama hawa wanapataje fursa ya kupata mikopo au grants mbalimbali zitakazoweza kuwasaidia katika kufikia malengo yao. Lakini la pili, kuondoa kina mama hasa wa rika ya kuanzia miaka 18 mpaka kufika 35, kuondoa kutangatanga mitaani ili wajue wanao uwezo wa kufanya kitu na hatimaye kuendeleza vipaji vyao vile ambavyo wamefundishwa na bibi zao, wamefundishwa na mama zao ya kupika vitumbua, vitafunwa.
Fatuma Shija, diwani wa kata ya Kiburugwa, jimbo la Mbagala, manispaa ya Temeke. Leo niko kwenye nusu fainali ya kuwashindanisha kina mama wanaopika vitafunwa asubuhi, ambao mitaji yao ni shilingi 20,000, imezidi sana shilingi 50,000. Lakini hapa tuko kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi na Mheshimiwa mbunge. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inaielekeza, Chama cha Mapinduzi kinaielekeza serikali kuunda majukwaa ya wanawake ya kuwawezesha kiuchumi. Lakini watu wameshindwa kuitafasiri hii ilani. Wanafikiri kumwezesha kiuchumi ni kumpa mkopo. Ukimpa mwanamke mkopo bila kumwezesha, kumpa elimu, kumpitisha njia za kupita, matokeo yake atachukua ile pesa, hana atakachokifanya. Kwa hiyo hili mimi niliona ndani ya miaka mitatu yangu ya uongozi, nikasema tunatoa mikopo, lakini pia tunafanya semina. Tunaowapa semina si walengwa hasa ambao wanastahili kusaidiwa haya. Kwa hiyo nilipoliona hili mimi nikaja na wazo la kushuka chini kwa yule mama wa kawaida kabisa ambaye anachoma sambusa, anachoma vitumbua. Cha kwanza, hatua ya kwanza nilifanya ni kufanya ziara ya kupitia na kujionea uhalisia kina mama wanavyofanya. Nimekuta changamoto kubwa sana ambao kina mama hao wanafanya. Kwa hiyo niliwapitia wakina mama wanaolima mboga, wanaopika vitafunwa, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, wamefika kama 600. Lakini pia nikawasajili sasa kwa kuanza na hawa ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Wakajaza fomu ambazo tumewapa bure, tukawatambua, tukaanza shindano ambalo tulianza tarehe 11 na lilizinduliwa na mbunge. Kwa hiyo tumekwenda, tuliwagawa kwenye makundi matatu, kundi A, kundi B na kundi C. Kwa hiyo tukawashindanisha kama ligi, maana hii tumeifanya kama ligi. Watu 200 ambao wameingia kwenye shindano, kuwachekecha upate kwanza 10 bora au mshindi wa kwanza na wa pili sio kitu cha kawaida.